Tuko hapa kwenye kambi ya watoto ambayo imekusanyia watoto 50 kutoka hiyo mikoa ambayo tunaisupport pamoja na watoa huduma na watu wengine mbalimbali ambao wanakuja kuwasaidia hawa watoto. Hii ni kambi ya 13 toka tumeanza, na tumekuwa tukiendesha kambi hizi kila mwaka kuwakusanya watoto ambao wanapata huduma kwenye clubs mbalimbali tunazozisupport kwenye mikoa. Katika kila mkoa na halmashauri na vituo vya afya huwa tuna club ambazo zinasaidia kutoa ushauri na kuwasaidia watoto wale ambao wana maambukizi ya VVU na ukimwi, ili kusudi kuwasaidia waweze kutambua hali zao na kujifunza stadi za maisha na mambo mbalimbali na kubadilishana uzoefu pia. Kwa hiyo huwa kila mwaka tunawakusanya wale watoto wa mikoa mbalimbali ili kusudi waweze kubadilishana uzoefu, kujaribu kupeana ujasiri, na tumeona zina mafanikio makubwa sana katika watoto kujitambua na pia watoto kupata confidence na kuwa na uhakika wa kutimiza malengo yao. Katika ndani ya hizo siku 5 sana sana huwa kuna mafunzo, watoto wanafundishwa stadi mbalimbali za maisha, alafu pia wanakutana na msaikolojia ambaye anawaona watoto mmoja mmoja na kusikiliza masuala yanayowahusu na kuwasaidia, kuwashauri pia. Kunakuwa pia na madaktari bingwa wa watoto ambao wanaangalia kwa watoto wale ambao wanaweza wakawa na matatizo ambayo yanahitaji kushughulikiwa kwa wakati huo, lakini hasa hasa lengo ni kuwaweka watoto pamoja waweze kubadilishana uzoefu na kuweza kujifunza kutoka kwa wao kwa wao.
Hizi kambi tunazofanya za aerial camp kwa ajili ya watoto wanaoishi na virusi vya ukimwi, ambako watoto wanakuja kutoka kambi mbalimbali kutoka mikoa mbalimbali, ni njia mojawapo ya kuhamasisha uelewa, kwa sababu kama sasa hivi kama nyinyi media mmealikwa, mmekuja, hawa watoto wanakwenda kutembea sehemu mbalimbali, wanakutana na watu mbalimbali, na watu wanaweza kuona kwamba mtoto anaweza akazaliwa na virusi lakini akaishi maisha kama watoto wengine na akawa na afya nzuri tu kama watoto wengine, na kuona kwamba kumbe mtoto ambaye anaweza akazaliwa na virusi vya ukimwi ana haki ya kufurahi, ana haki ya kufanya mambo yote kama ambavyo mtoto ambaye hajaambukizwa anafanya. Kama leo mtu akikutana na ile kundi la watoto wote akaona kwamba hivi hawa watoto wote ni watoto ambao wana virusi, lakini mbona wana afya, mbona wana furaha, mbona wanacheka, mbona wanafurahi, wamejitambua, basi inajenga uelewa kwamba mtoto kuzaliwa na maambukizi ya virusi haimaanishi kwamba yule mtoto hana maisha. Yule mtoto bado ana maisha, anastahili kuwa na njozi zake na kutimiza ndoto zake. Kwa hiyo pia ndio faida mojawapo ya kuwa na hizi aerial camp, kwamba hadi kufikia 2022 kwa kiasi kikubwa tutakuwa tumepunguza. Ndio maana kama AGPAHI inaweka nguvu sana kwenye mambo pia ya mawasiliano na utetezi, kuhakikisha kwamba hili jambo linaeleweka na kuweza kupata support kutoka kwa viongozi, support kutoka kwa jamii na support kutoka kwa wadau wengine wote ambao ni muhimu kuhakikisha kwamba tunatokomeza virusi vya ukimwi. Na sio hiyo tu, bali mtoto kufika 2022 mtoto anazaliwa Tanzania bila virusi vya ukimwi.